Ambayo naenda kuisoma sasa inanikumbusha siku zangu tukiwa katika ile tulikuwa naita 4K Club, tukiwa watoto wadogo nafundishwa kulima. Wadau mbalimbali wamekusanyika katika chuo kikuu cha Eldoret kwa maonyesho ya kilimo ambapo wanaangazia teknolojia mpya za kisasa za kuimarisha mazao. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka anahudhuria hafla hiyo. Tujiunge naye moja kwa moja. Kudaka, wanasema nini wakulima? Je, wanafunzwa kama vile ambavyo tulifunzwa 4K Club?
Na asante Fred, na hiki ni kibanda kimoja hapa katika chuo kikuu cha Eldoret ambapo wakulima wamekuja hapa kwa wingi kufundishwa mbinu mpya za kilimo ili waweze kuimarisha mazao yao, na sio tu kama zile za kitambo. Hizi ni mbinu mpya za kisasa za kisayansi, na hapa hivi kuna mtaalamu mmoja ambaye anafunza watu namna ya kutumia mbegu bila kupata hasara. Wacha tuelezee tu labda inakuwa namna gani hapa kwanza, nini kinachofanyika hapa kwa sasa?
Kwa majina ni Moses Muga, University of Eldoret, Department of Seed Crop and Horticulture Science. Hapa
Endelea tu, endelea tu.
inaitwa seed pelleting technique. Hii ni seed pelleting machine. So basically unachukua mchanga, unaongeza ndani clay, hii ni clay, kisha unaongeza mbegu, small seeds. These are small African nightshade seeds. Saga ama managu unaongeza, kisha unaweka gum arabic na gibberellin lemon, una spray. The more rotation, vile inaendelea kuzunguka, jinsi inavyoendelea kuzunguka itatoa mbegu kubwa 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 kama hii, itatoa mbegu kubwa kubwa. Sasa hii mbegu kubwa kubwa inakuwa rahisi kupanda, inakuwa rahisi kupanda, inakuwa rahisi kwa mkulima kufaidika, ni faida, na tena inakuwa rahisi kumea. Isitoshe, hii technique ambayo inaitwa seed pelleting inasaidia mkulima kutumia machine kama planter, inakuwa rahisi sana. Pia kuongezea na hiyo pia seed pelleting inasaidia mbegu isikuliwe na wadudu. Wadudu, kuna wale wadudu wanaitwa kama seed urchin, bean urchin, wanatoboa toboa mbegu. Sasa haitakuwa kwa urahisi au kutoboa mbegu.
Asante sana. Je, inapatikana wapi teknolojia?
Hii teknolojia inapatikana University of Eldoret.
School of Agriculture and Biotechnology, Department of Horticulture and Seed Sciences. Hapo ndio tumebunisha hii machine na ndio hapo tunatengeneza pamoja na Department of Mechanical Engineering.
Asante. Na je, kama labda kama mkulima leo umejifunza nini kwa haya maonyesho? Kwa ufupi tu unaitwaje, alafu umejifunza nini?
Kwa majina naitwa Samson Tanui kutoka Ukulima Hai KSS. Nimejifunza kwamba tumepoteza wakati mwingi kupoteza pesa zetu kununua mbegu ambaye tunaenda tunaimwaga kwa wingi, alafu tunapata kwamba upungufu kwa upande wa kupata mapato mengi, na huku tumepata hasara kubwa kumwaga mbegu mingi.
Asante sana. Basi kauli mbiu ni kwamba kuimarisha kilimo kutumia teknolojia. Kwako Fred, nitakujuza mengi kuhusu namna ya kuimarisha kilimo baada ya haya yote.
Mtazamaji, nimekueleza ni kwamba ni mafunzo kwa wakulima. Kwa hivyo wakifunzwa, tukumbusha 4K Club, mmomonyoko wa udongo, masuala ambayo tulisoma katika mfumo wa 844. Sasa.